Kiasi gani umeenda kumaliza mwaka na ushindi wa goli 5?
Goli 5, tunashukuru Mungu tumemkaribia mpinzani wetu japo anaongoza ligi bado, lakini vile vile zimetupa hope kwamba anything can happen, ligi bado ni mbichi.
Kiwango cha Aboutwalib Mshery ni mechi takriban ya pili anatoka na clean sheet. Kwako ni furaha kiasi gani kwamba no Diarra no problem?
Yani hatusemi no Diarra no problem, ila tunachofurahi ni kwamba wazawa wanaonyesha kiwango, wanaonyesha kwamba wana uwezo, wana kitu, watafika mbali. Kwa hiyo
Pacome Zouzoua, man of the match siku ya leo, kaingia nyavuni mara mbili. Kwako ni furaha kiasi gani?
Kwa Pacome sio surprise, ni kitu cha kawaida, cha kwanza. Cha pili, performance yake the best, kwa sababu cha kwanza amefunga goli 2. Pili, sio mchoyo, hauoni kwamba yeye anang'ang'ania sana mpira kana kwamba anataka yeye ndo afunge, yeye ndo afunge. Anatoa mpira na vile vile anafunga, kwa hiyo ni the best one.
Kocha fitness amekuja mwingine. Unaongeleaje kiwango cha fitness kwa wachezaji wa Young Africa siku ya leo?
Bado ni mapema kusema kiwango ni kizuri, ila tunaomba Mungu kunapoenda mbele mabadiliko yanaonekana, ila kwa kumwongelea bado ni mapema, tusiwe na shauku kubwa. Ushindi upo, maana asilimia kubwa ya mashabiki ushindi unatufanyaga tusione mapungufu ya vitu, ila kwa sasa hivi tulivyo na tunavyoomba, tunavyoenda mbele, tunaomba Mungu tuwe the best, awe the coach best, asimame na wachezaji, awapangie protocol, wachezaji wajue wanatakiwa kufanya nini, sio walete ustar. Yani hata kama ni star, fanya kile kilichokuleta kwenye timu, ustar uweke pembeni. Tunahitaji matokeo matatu, tunahitaji uwe na fitness, tunahitaji uwe na nidhamu. Hicho ndo tunachomwomba asimame nacho.
Dennis Nkane, Farid Mussa muda mrefu hawajaonekana wakicheza, lakini leo hii wameweza kuingia kutokea sabu. Viwango vyao umevionaje?
Kwa wachezaji wa ndani wamejitahidi, wamecheza vizuri, japo Dennis Nkane amecheza dakika chache sana. Labda tukisema tumeongelee Kibwana, ametusurprise.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea kumaliza mwaka?
Tumemaliza mwaka vizuri, tulipe ada za wanachama, tukiwa tunabishana huko tubishane kwa fakti. Ligi bado ni mbichi, chochote kinatokea, pointi 3 ni za muhimu, goli ni za muhimu. Kwa hiyo tubishane kwa fact. Yaani unapokaa unabishana na mtu, bishana kwa fact. Ligi bado ni mbichi. Mechi 15 bado chochote kinatokea kwenye ligi.
Happy New Year in advance.
Same to you baby.